Asante. Baki unasimama tuangalie ujumbe tulikuwa nayo. Kitabu cha Wafalme sura ngapi? Wafalme wangapi? Mstari. Asante. Tunasoma Wafalme wa Pili sura 5 na mstari wa 13 mpaka 14. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Sote tunasoma. Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikwambia kutenda jambo kubwa, usingalitenda je zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya, na neno lake ya yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Amen. Tuketi. Ujumbe tunaenda nayo inasema uwe safi. Mwambie mtu wa pili, wa tatu, wa nne, wewe mwenyewe. Mara tena, mara tena. Amen. Siku tulikuwa hapa siku ya pili, jana ni siku ya tatu, hatukujaliwa kusoma neno. Baba mwenyewe alisoma kwa nyimbo na kwa maombi. Amen. Hiyo siku ya pili tulikuwa katika utukufu wa Mungu ya ajabu, na tulitoka nyuma sana. Hiyo siku tulimaliza saa 7. Ni Mungu alikuwa jikoni, alikuwa amefanya kazi kadiri alivyotaka hiyo siku. Bwana tusaidie. Leo sitakuuliza, usiogope. Niko nataka kugomboa muda, lakini ujue uko mdeni yangu, uko mdeni. Sasa inabidi utajitahidi tu kuilipa. Na wale waliojiandikisha kwa habari za makarbira wajitahidi kutosha hiyo naziri, itakuwa mzuri. Wale walishindwa kwa mtihani ya Biblia. Nakumbuka mtihani tulikupea wa Yohane ni wangapi? Ni wangapi? Siyasahau, utaendelea kutafuta juu nitakuuliza wale wa Yohane ni wangapi. Tulifikia mahali ambapo mfalme wa Shamu anaandika kibarua, sababu amepata habari kama mtu wake ama mtumishi wake akifika pale Israeli anaweza kaponeshwe. Basi pamoja na hiyo atafanya nini? Ataandika kibarua, ataandikia mfalme wa Israeli, na ndani ya kibarua ataandika, nimetuma mtumishi wangu kwako na kutumia mtumishi wangu kule kwako Israeli, uniponyeshe ai magonjwa ya ukoma. Kuna mtu anagonjwa ukoma hapa? Akili yako iwe. Kuna mtu anagonjwa ukoma? Uniulizie mtu anagonjwa ukoma. Ninabidi uelewe ukoma gani uko nayo kusudi pate kuponeshwa.
Na kama utaiona kawaida itakuwa kawaida. Basi atasema na kutumia mtumishi wangu kusudi upate kumuponesha ukoma ambaye iko nayo. Basi pamoja na hiyo atachukua hiyo kibarua, atakisindikiza na talanta 6 za fedha. Ndio Biblia inasema. Sijue kama ni $6, sijue kama ni $60, sijue kama ni $6,000. Ataisindikiza. Bwana tusaidie. Vipande visita vya dhahabu. Nawaza ni talanta kama 10 kama 6, mtangalia. Bwana tusaidie. Na hapo alipoweka vipande visita vya dhahabu, anapima oho, taenda kwa mfalme wa Israeli, atasindikiza na mavazi 10 ambayo ataenda nayo. Alijiambia hawaonake mtumishi wa Mungu mikono mitupu. Alijua ndani ya mtumishi kuna baraka. Kusudi upate baraka inabidi ufanye gharama. Hapana kusema walipokea bure, watapana bure. Wewe njoo lipokea bure. Hapana watu wa Mungu. Na hata kuna watu wako hapa hawakupokea bure, sababu Yesu alikufa na kufufuka pale Golgotha. Hapo taelewa kuna alipokea bure. Yesu alimwanga damu yake kusudi tuwe, kusudi kanisa liwe. Mwambie mtu haukupokea bure. Ambia wa pili hivyo, watatu hivyo, wanne hivyo. Pigia damu ya Yesu makofi kubwa sana. Basi atasindikiza hiyo vitu pamoja na kibarua, atavisindikiza. Uniambilie mtu, jua valere ya mtu wa Mungu. Jua valere ya mtu wa Mungu. Kama unataka ukule baraka ziko mwenyewe, kuna gharama. Ukimuona kawaida, maisha yako nawe itakuwa kawaida. Ukimchezea Mungu anayekuwa ndani mwake, anakuchezea. Ukimdharau Bwana anarudisha ile dharau juu yako. Kama usipoivuna kizazi yako itaivuna, sababu hana mtetezi isipokuwa Mungu peke yake. Pepea Baba wa mbinguni, mara tena pepea. Basi pamoja na hiyo, Biblia inasema hapo jemadari atakuwa ameondoka kwenda huko Israeli pamoja na watu wake wanamsindikiza, wako pamoja naye. Sijue ni wangapi. Nilikwambia pale kutakuwa wa colonel, kutakuwa wa major, kutakuwa wa kapiteni, kutakuwa wa lieutenant, wa sous-lieutenant, hata na wengine wa chini chini, kwa habari za pete. Sababu akiitwa jemadari tajua ngazi imepanda. Hata yule tunaye tunaonaka ni mpole, iko mpole hapo, ukifika mahali ametumikia, ukikuta wanamzunguka, hata utaziswali ndamfika akoje. Haiko enjo anasema, ni kazi njo amesema. Hata kiroho kuna wa general, hata kiroho kuna wa colonel, na hata kwa habari za ulimwengu wa giza kuko watu wa hivyo. Sasa upande wako wa malaika ngapi wamekuzunguka? Wa malaika wangapi wamekuzunguka? Niulizie mtu natembea na wamalaika wangapi? Akwambiao kama mapepo zinakuvamia, maanake bamalaika biko bachache kushinda mapepo uko nazo. Kumbe utajiambia ukae ndani ya Yesu Kusudi achilie maskari wa mbinguni, majeshi wa mbinguni wanaokuzingira usiku na mchana, wanaozingira kanisa ili usiku na mchana, wanaofanya kazi juu ya jamaa yako. Amena mara ine kanisa la Bwana. Rudilia mara ine kwa ya udhaifu. Ongezea vigelegele mbele za Bwana, mbele za Baba wa mbinguni, mbele za aliyekuumba. Vigelegele. Nasema funguka vigelegele. Funguliwa kwa vigelegele. Funguliwa kwa vigelegele. Funguliwa kwa vigelegele kubwa sana. Vigelegele, vigelegele. Mpaka ulimwengu wa giza sikia habari yake. Funguka vigelegele. Amen. Jeshi la mbinguni linapaswa kutuzingira kulingana na gisi tunatembea na Mungu. Wakati mwingine jiswali kama utakuwa na vita lakini haujakufaka. Kuna wale wanakuchunga usiku na mchana, unatembea uko nao mpaka mapepo zinakuangalia, zinaogopa, zinatetemeka, zinasema huyu haiko wa kawaida, walizituma wakuue mpaka hautakufa bali utakuwa umeishi. Oh, haleluya! Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwema sana. Basi ataenda mpaka Israeli. Alipofika watachukua kibarua, watakipea mfalme wa Israeli kibarua, atafungua kibarua. Natamani leo uandike kibarua mbele za Mungu, mbele za Mungu katika kiroho. Andikia Mungu barua, mwandikie barua Bwana wa majeshi. Nakupa sekunde 5, andikia Mungu kibarua apate kukisoma kwa siku ya leo. Apate kukisoma. Taandikia Mungu kibarua. Siku ya kwanza utakileta kwenye kikaratasi, kwenye simu. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya Mungu. Siku ya kwanza tutamsomesha hiyo vibarua, naamini atavisoma na taleta majibu iliyo hai. Naleta jibu kwa mtu mmoja hapa. Kwa hiyo vibarua umeandika ndani ya moyo wako. Bwana lete majibu. Nasema kupe majibu. Niko nasema kupe majibu. Niko nasema kupe majibu. Basi jemadari, wakati watakuwa pale Israeli, wanapea mfalme kibarua. Kibarua anasoma, kisha kusoma taona maandiko yameandikwa ndani. Cha baba aone maandiko maadui wameandika juu ya maisha yetu. Maandiko wametusemea mambo tusiyojua. Maandiko wamebanisha mu maisha yetu. Bwana aisome, pate kuiangalia, pate kuiangalia, atuchungulie tena na kusoma hiyo maandiko. Oh, nami nitasomeka sababu iko tofauti na maandiko. Mfalme Belshaza aliona sababu ya kiburi chake. Bwana atamwandikia kwenye kibambazi. Taona vitanga vya mkono viko kwenye kibambazi, viko naandika mene mene tekeli na peresi.
Sababu alichezea vyombo vya hekalu. Bwana akamwambia, nitakuonesha mimi ndio nilikupa ufalme. Sasa maandiko Mungu atatusomako ni maandiko kulingana na mahitaji zetu, kulingana na maisha yetu, tofauti na maandiko mfalme Belshaza aliweza kusoma. Acha Bwana asome tena maisha yetu, maana hata anasema sisi ni vibarua ambavyo vinahitaji kusoma na watu wote. Kama watu watatu watakusoma vibaya, hata watu saba nao wakusome vizuri. Hatutasoma tu vibaya kwa hali yote. Hata mtu wa Bukavu ingechukia Yesu ni jibu. Kuna wale wamejua thamani ya Yesu ni jibu. Maana haiko mji wote ndio amechukia, haiko majirani wote ndio wametuchukia, haiko jamaa yako wote ndio wanakuchukia. Kuna wale wamejua uko wa thamani kwao. Hata watu wa kuinukia haiko wote ndio wanakuchukia. Hata watu wote wakuseme vibaya, si wote wanakusema vibaya. Naombea mtu hapa mara tena kibali, Bwana apate kumsomesha vilivyo. Ole si potese. Oh Mungu wa mbinguni, na zaidi ujiambie hauko maji kusudi upendewe na watu wote. Utajiambia hivyo, na ukitaka kibali kwa watu utaipoteza kwa Mungu. Kama unataka Mungu akupe kibali kwa watu, kubalika kwanza kwake. Unapokubalika kwanza kwake, ye mwenyewe atasawanisha. Hata watu wainuke, wachukie, wafanye vyenyewe wanataka, hawatakuweza. Juu una Mungu iko juu yako. Ye mwenyewe ataongea wakati haujaongea, atafungua njia wakati haujafika, atakuwa amesimama na kusema juu ya maisha yako, juu ya njia iko na neno la mwisho juu ya maisha ya mtu hapa. Mungu wetu atukubali, Mungu wetu atusaidie sana. Basi pamoja na hiyo, mfalme atakuwa amesoma kibarua. Alipokisoma, maandiko inaniambia atararua mavazi yake mara moja. Atakuwa amerarua mavazi yake, sababu amekuta vitu tofauti na gisi amejua. Amejikuta kwa mambo ameandika ndani ya barua, iko mbali na mambo hiyo, wala kuisomea haijue. Iko tofauti na kipindi chake cha ufalme, iko tofauti na cheo yake, iko tofauti na kiti ambaye amepeleka. Atakuwa amechanganyikiwa sababu hajua hiyo mambo. Lakini kuna wale wameisomea, kuna wale wameielewa, kuna wale wameijua. Pamoja na hiyo, mfalme atararua mavazi yake. Oh, haleluya. Aliporarua mavazi atasema nini? Mimi ni Mungu, niko Mungu kusudi mfalme wa Shamu anitumie mtumishi wake eti nimponye. Je, niko Mungu kusudi anitumie mtumishi wake nipate kumponya? Je, niko Mungu? Mungu atusaidie. Niko Mungu. Ataongezea kusema nini? Mfalme huyu haiko uponaji ndio amehitaji, lakini anataka apigane na mimi, anataka lete vita katika Israeli, sababu haiwezekani anitumie mtu eti nimponye, basi niko Mungu. Haleluya. Ugonjwa ya ulimwengu wa giza ionekanake hospitali, na labda dawa takupa ni kalma, nokikate ile dawa bugonjwa na rudilia. Bugonjwa nguvu za giza inachanganisha wanganga, lakini Mungu anaisoma kupitia watumishi wake. Anapea watumishi wake macho ya kuiona, anawapea utambuzi ya kutambua.
Na ndio kwa maana Mungu akafariji kwa ajili ya mfalme Yehoshafati. Muamini manabii mutafanikiwa. Alianza na neno gani? Muamini Mungu mutasimama imara. Na Baba akasema pasipo imani hawezi ukampendeze Mungu. Kama una imani haumfurahishe Mungu. Imani kuwa na uhakika ya mambo unaona pale mbali, pale mbali, pale mbele, vitu kona hitaji bingali mbali, bingali mukarto, bingali mugiza, bingali nafungiwa mbali. Peke yako naanza hakikisha hiyo vitu ndavipata, vipande vishuke nitabishi. Kuwa na uhakika wa mambo unaotarajia, mambo yani kusadiki mambo yasiyoonekana, unaanza kuona uko nayo. Njoo imani leo unasadiki, hata mwili inaluma sana, unasema ndapona, hauyazala. Unaona niko mimba, hauyamaliza masomo, unaona niko na diploma zangu kwenye mikono, haujafanya ndoa, unaanza kuona uko muibada ya ndoa. Njoo imani hiyo, na Mungu atende mtu mmoja mema kwa imani kabisa nayo. Bwana kutende siku ya leo. Bwana pewe sifa kanisa. Bwana pewe kanisa. Basi pamoja na hiyo, mfalme atakuwa amerarua mavazi yake, atakuwa amerarua mavazi na kuona kama mfalme wa Shamu iko nataka kumupiganisha, anataka vita juu yake. Njoo kwa maana anamtumia mtu apate kumuponya. Nataka nikwambie, ukiogopa kipindi uko ndani, ukiogopa shida uko ndani, hata nifunge mwaka mzima, hakuna yako, hakuna yako. Haleluya. Hata tubaki hapa 2025 yote, hakuna vile utapataka, hakuna. Tuko naenda pamoja. Siku hizi Mungu iko anatembea na wale wanamwamini, ambao wanajua hata mambo yao yanashindikana, kwake inawezekana. Haleluya. Basi pamoja na hiyo, Nabii Elisha mahali alikuwa atapata habari mfalme anararua mavazi, anararua mavazi yake. Labda tauliza sababu gani mfalme anaweza rarua mavazi, nini namfikia kusudi mpaka ararue mavazi? Kitu gani watakuwa wamemwambia? Jemadari anatoka Sham, ana magonjwa ukoma, na mfalme wa Shamu ametuma barua pamoja na zawadi juu ya mfalme wa Israeli kusudi amponeshe mgonjwa wake. Sasa mfalme anajikuta hanayo karama ya uponaji. Kwanza habijue kama kuna wale wanaponaka kwa maombi, habijue kama kuna wale wanaweza funguliwa, wanaweza zala, wanaweza fanyikiwa kwa maombi, hawajue. Bwana tukubali. Ukienda kwa mganga, mganga anakuambia sione kitu kinatuma usizale. Wende ikala fasi moja, ikala fasi moja, utafute sasa Mungu. Mungu njoo anajua binatuma usizale. Mganga ameona kuna binatuma usizale. Mungu yeye ataona bitatuma usizale. Yeye atavisoma na visome sai vyenye vinatuma. Mtu mmoja hapa ni tasa sizale. Naongea Bwana wa majeshi apate kusoma. Kwa nini hauzali?
Asome kwa sai. Basi maandiko yananiambia mfalme, wakati habari ilishafikia nabii ameitwa Elisha, Elisha atatuma mjumbe pia, mwende kwa mfalme mumwambie kama wale watu hawatume mahali niko. Atume wale watu kwenye niko. Haiko vya kiburi, haiko vya kiburi. Anajua Mungu anambeba, ana nguvu gani. Anajua Mungu iko natumikana, ni Mungu wa namna gani. Anajua Mungu ambaye anayefanya kazi ana mamlaka gani. Wala hamuna vya oga, hamuna vya mashaka, hamuna vya kujiswali. Elisha anajua nina Mungu atamaliza ile shida ambaye ameitwa mahali mambo haiwezekani, yeye anaweza. Mahali mambo yamekataa, yeye anafanya nini? Ameleta ushindi. Vyenye vinafungwa, yeye anafungua. Oh, tuko pamoja. Niko naona saa unifuate. Mtu tunaenda pamoja anaweza kapepee baba. Basi pamoja na hiyo, Elisha anatuma ujumbe, baniletee wale watu waje, waje. Naamani akuje, mfalme asijisumbue, anitumie yule mtu nitamponya. Mfalme asihangaike, anitumie yule mtu nitamganga, nitamponya. Basi habari itafikia mfalme wa Israeli. Wakati nafika mara moja ameitwa Naamani, atajielekeza Samaria, mahali ambapo Elisha iko. Bila shaka iko na imani, akimugusa tu atapona. Ye mwenyewe amejiambia, tukionana naye akinigusa nitapona. Iko na panga mpango tofauti na Mungu. Anselme Lamuka, Bwana tusaidie. Iko na panga mpango tofauti na nabii, anapanga mpango tofauti na Mungu, ana mpango wake tofauti na ile Mungu amepangia mtu wa Mungu. Bwana tukubali sana. Siku ya pili tulikuwa muwepo wa Mungu. Mtu alitoa matunda hapa na mbingu zikaachilia malaika wa baraka kupitia matunda. Hata hiyo matunda niliogopa, sikuipeleka, nikaiacha. Jana narudi haiko gisi niliacha, njoo iko. Kasema mtoshe madhabahu. Haleluya. Maanake wananipangia na vya anapasha fanya tu, anapasha elewa vyenye vinafika na njobili. Njo matatizo munayo. Habapangiake nabii. Bitakuwa hivi leo, bitafanyika hivi leo, bitatembea hivi. Hapana. Mali unabii iko, watu wote wanakuwa sawa, wajue kitu. Hata mwimbaji anaimba, habaimbi, anaimba sikie kama itasikilikana kwangu, njoo niambie Mungu shuka. Haiko nyie njoo ataimbi. Ko naimbie Mungu. Kama unaweza sikia nakwambia imba, panda sauti wanaume, kiroho sikusikii. Sikusikii. Wamama imba, wadada imba, kiroho sikusikii. Ukwefanya kwanza hatua ya kujumulisha. Tasikia wanasema ngambo ya viti watu hawako. Takuta uko tu na mwe haiko. Hata ninafunga macho. Kuna mtu iko naangalia angalia. Utakuta na ni vile. Bwana tusaidie. Na ndio kwa maana watu wanapaswa tembea mwangalisho. Wanapaswa fanya angalisho. Leo asubuhi nafuata Ushuhuda wake kumtandao wanasema kwa leo ni mamio na ngali mzima mamio. Mtu mmoja alimletea ufunuo, alimletea shida ya kwamba nyama zake anafaa ufugo, manyama ziko zinakufa. Akamwambia tia nyama zako mkipindi ya siku 3 bila kula bila kunywa. Nyama zikafanya hiyo siku 3. Siku 3 inaenea nyama zinapona. Bakamletea mtoto wa bebe anapooza. Ni ushuhuda nilifuata asubuhi. Bebe Mungu anamwambia waambie mama yake ule mtoto asikula sinywe siku moya, siku moya masaa 24. Ile njo dawa. Mama kati. Nani atatimu Yesu ni jibu? Mama gani atati mtoto wake ashinde hanyonye, hakunywe bui, hakunywe chakula? Ni nani? Iko? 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 Siwazie. Siwazie. Siwazie kama iko. Wewe unaweza mwacha kilia. Hautanifanyia barua mama mtoto anaanzalia sana. Kama Mungu alisema. Oh, Mungu awabariki kwa hiyo imani. Sababu likuja tu mtoto akapona. Hakuna siku aligonjwa tena. Bwana alimtumia kwa huduma ya uponaji ya ajabu. Kaanza kuombea watu. Sasa hivi tuko na waombe. Kona ombe, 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 kona omba. Hiyo siku watu wakakuwa wengi. Na kumbe kona ombea maji. Njoo nilijua kumbe Mungu ameweka kitu kia ajabu kujibu. Njoo nilielewa leo kumbe Mungu ameweka kitu kia ajabu hapa. Akaenda naombea mtu, anaombea maji, anaombea maji, anaombea maji, akachoka mwili. Akachoka mwili, akajiuliza fanye nini? Kwa mwisho kulikuwa mtoni karibu na pale anafanya huduma. Akaenda pale akabariki maji. Akaambia wale watu, mwende na ingia, mwende na ingia, mwende na ingia. Watu wote wakapona hiyo siku. Acha Bwana achilie uponaji kwa kanisa hiyo isiyokuwa ya mipaka. Useme iwe hivyo hadi 21 ya nguvu. Tia kwa kichwa yako iwe hivyo. Kwa maisha yangu na jamaa yangu, neema nimekuja tafuta hapa ifike nyumbani kwangu sai, kwa jamaa yangu pia, mtoto kwa mtoto. Taja jina kanisa ya watu umeishi nao nyumbani, jina ya baba, jina ya mama, jina ya watoto wako wote, taja majina. Neema hiyo Bwana ameweka hapa, wafuate. Tisepo neema, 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 neema. Tisepo, tisepa, na tisepo desi, tisepa. Neema ya ishara, ya ishara, ya ishara, ya ishara, ya ishara. Miujiza mikubwa hapa ifanyike, hapa ifanyike kwa kila anayeamini, kwa kila anayeamini, kwa kila amemkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake.
Tai Bwana wa majeshi afanye kazi kwa mtu hapa. Nalesepodesi tititepodese tasepodese itepa nasepa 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 nasepa. Kiroho kimwili, kiroho kimwili, kiroho kimwili, kiroho kimwili. Gawa baraka, gawa baraka, gawa baraka za kiroho na kimwili. Na kuona, na kuona hapa, na kusikia, na kusikia, nasikia, nasikia uwepo, uwepo wa ishara, wa ujazo, wa baraka za kimwili pia kiroho, neema tisepotese atepo inemene boy inemene padesa tinemonesi. Aha, aha, mkono tu kwa kichwa. Aha, Bwana kuangalie na jamaa uko ndani, mume wako, mke wako, watoto wako, haujazaa kizazi yako, kizazi chako, kizazi chako, akiangalie, akiangalie, akiangalie. Ungali msichana, ujana wako, ungali mvulana, Bwana angalie ujana wako moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja leo, moja kwa moja Baba, gusa mtu moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja. Furahisha watoto wako, wapokee neema hii na waishi, wapokee neema hii na waishi, waipokee na waishi. Tesepodise iteboy tinemerepa lasipodesi itepai. Uishi uwepo wa Mungu usione kawaida, maana mimi mwenyewe siisikie kawaida, siisikie kawaida. Na usione kawaida, usione kawaida, usione kawaida. Mungu amejua haja ya moyo wako, amejua maisha yako, amejua maisha yako, amejua maisha yako. Omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu. Ongea kabisa kwa imani, haja ya moyo wako, haja ya moyo wako, haja ya moyo wako. Unalia nini? Unalia nini? Ujumbe tunayo, uwe safi leo, uwe safi kiafya, uwe safi kimaisha, uwe safi kwa huduma yako, uwe safi kwa maisha ya kiroho. Bwana kufanye safi, uwe wa mupya, uwe wa mupya, ya kale iondolewe leo. Usizuie Roho Mtakatifu, hapana kumzuia. Usizumuzuie, usimzuie. Iko kazini hapa, iko kazini, usimzuie, usimzuie. Iko, iko, iko. Usimzuie kabisa, usimzuie, usimzuie, usimzuie. Neema ya ishara, ya ishara, ya ishara, ya ishara, ya ishara. Miujiza mikubwa hapa ifanyike, hapa ifanyike kwa kila anayeamini, kwa kila anayeamini, kwa kila amemkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Sai Bwana wa majeshi afanye kazi kwa mtu hapa. Nalesepodesi tititepodese tasepodese itepa nasepa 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 Sepa kiroho kimwili, kiroho kimwili, kiroho kimwili, kiroho kimwili. Gawa baraka, gawa baraka, gawa baraka za kiroho na kimwili. Na kuona, na kuona hapa, na kusikia, na kusikia, nasikia, nasikia uwepo, uwepo wa isha, wa ujazo, wa baraka za kimwili pia kiroho, neema tisepotese atepo inemene boy inemene padesa tinemonesi. Aha, aha, mkono tu kwa kichwa. Aha, Bwana kuangalie na jamaa uko ndani, mume wako, mke wako, watoto wako, haujazaa kizazi yako, kizazi chako, kizazi chako, akiangalie, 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 ungali msichana, ujana wako, ungali mvulana. Bwana angalie ujana wako, moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja leo, moja kwa moja Baba, gusa mtu moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja. Furahisha watoto wako, wapoke neema hii na waishi, wapoke neema hii na waishi, waipokee na waishi. Tesepotise iteboy tinemerepa lasipodesi itepai. Uishi uwepo wa Mungu usione kawaida, maana mimi mwenyewe siisikie kawaida, siisikie kawaida. Na usione kawaida, usione kawaida, usione kawaida. Mungu amejua haja ya moyo wako, amejua maisha yako, amejua maisha yako, amejua maisha yako. Omba tu, omba tu, omba tu, omba tu, omba tu. Ongea kabisa kwa imani, haja ya moyo wako, haja ya moyo wako, haja ya moyo wako. Unalia nini? Unalia nini? Ujumbe tunayo, uwe safi leo, uwe safi kiafya, uwe safi kimaisha, uwe safi kwa huduma yako, uwe safi kwa maisha ya kiroho. Bwana kufanye safi, uwe wa mupya, uwe wa mupya, ya kale iondolewe leo. Usizuie Roho Mtakatifu, hapana kumzuia. Usizumuzuie, usimzuie. Iko kazini hapa, iko kazini, usimzuie, usimzuie. Iko, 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 usimzuie kabisa, usimzuie, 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 mupe nafasi. Tisepo nine siti podeti tinemene podeta tinemone silepa siti paidesi. Uko Mungu, uko Mungu. Mikono miwili juu, zungumuza tu. Kuna vyenyoko na lomba, mulombe tu, mulombe tu. Anapanaka kwake mchoyo, hakwake mchoyo anapanaka. Lombaye, lombaye, mikono miwili mulombe, uitoshe kukichwa, itie mbele yake mulombe. Hakwe mchoyo na apendeleake watu, anawapenda wote, anawapenda wote.
Mlombe, mlombe tu, mlombe, mwambie lomba aye vyote. Haiko maskini, ni tajiri, iko na vyote. Akugusie na we kwenye hazina pale mbinguni. Haimanake anapanaka. Lomba ya kwake mchoyo na hapendele yake, hachaguake, hana ubaguzi. Lombaye, lombaye vyote. Mwambie, mwambie, mwambie. Kule nyuma mwambie. Pale juu lomba Baba. Mulombe, tuko na mulomba njoo. Tulikuja hapa kumulomba. Hawezi lomba mtu kwa ukimya. Mlombe, mwambie unipatie na mie hii na hii na hii. Joana panaka. Hakuwake mgumu, hakuwake mchoyo, anapanaka. Neema yake iko hapa kabisa. Zungumuza tu kwa imani tu. Mwambie mimi ninashindwa na hii, lakini wewe hujashindwa. Jua ushindwake na utashindwa hata siku moja. Mwambie kabisa haja ya moyo wako. Unalia nini? Unahitaji nini? Nini haiendeke? Nini imekataa? Mwambie akupatie na wewe. Hivi kona pea wengine na wakupatie. Na wewe akupatie, akupatie. Sote atupatie, atukumbuke, atuangalie na sisi atupee. Atuangalie kwa macho ya huruma, macho ya mzazi, atupe, atupe, atupe. Kila mtu amupee. Amupee kadiri anavyolia, kadiri anavyotaka, anavyohitaji. Akupee leo haja ya moyo wako, akupee, akupee, akupee. Ni Baba wa mbinguni akukumbuke leo. Akukumbuke, akumbuke ahadi alizokuahidi, alichokisema. Akumbuke alichokisema juu ya nchi yetu, juu ya mji wetu, alichokisema juu ya Jemada, alichokisema juu ya jamaa zetu, juu yako mwenyewe, juu ya kanisa. Bwana alisema nini? Kumbusha kila alisema juu yako. Ahadi zote alikuahidi. Alisema atatuondolea aibu, akasema atatufurahisha kwa mkutano hii, Atasema mkutano na mwanzo lakini mwisho hatujue, maana muna baraka nyingi. Atupe zile baraka, atupe hiyo neema, tugawie leo, agawe moja kwa moja na wote wamejiunga nasi kwa mtandao, wote wako mbali nasi, watoto wa Yesu ni jibu na waombea wote mahali wako sai, awakumbuke vilivyo moja kwa moja na waombea sote kabisa mbele za Bwana, mbele za madhabahu matakatifu ya Bwana. Bwana wakumbuke leo, tisepo awakumbuke leo, akumbuke alichokisema kwetu, akumbuke ahadi zake, akumbuke alisema ataondoa aibu, ataondoa uchungu na machozi, akumbuke kilio, akumbuke kushindwa, kuonewa, kudharaulika, akumbuke. Tisepo nesepo, akumbuke ahadi zake, akumbuke agano lake, akumbuke agano lake na madhabahu hii kwenye alitutosha kwa Yesu ni jibu nimero na kwenye tuko leo utajua kuna Mungu aliyechagua hapa, kuna Mungu aliyeweka kazi hapa, kuna yule aliweka kazi, yule alijenga hii jengo kubwa hapa. Kwa nini asijenge maisha yako? Kwa nini asijenge? Kwa nini asijenge maisha yako? Asimame kwa majengo leo juu ya maisha ya mtu hapa. Asimame leo Bwana wa majeshi. Hii tepo aliyesimamisha hii jengo, hakuna mzungu alitia yako yake, ni sisi wenyewe alipitia. Vile vile asimamishe tena maisha yako leo. Vile vile alisimamisha hii jengo, vile vile asimamishe maisha yako. Mahali maadui walikwamisha, leo ijengwe upya, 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 upya. Mungu wa Yesu ni jibu, awajengee leo. Vitu viliharibika leo Bwana avitendee mema, avitendee mema, avitendee mema, mema leo. Kila kitu kimekataa, Bwana akiitikisha leo, leo, leo. Hosana juu mbinguni. Fanya maombi ya maabudu mbele za Bwana. Abudu Baba wa mbinguni. Fungua kinywa chako mbele za Bwana.